Sabra ndo miftaha, ndo ufunguo wa kila kitu. Subra ndo ufunguo wa kila kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafiwa na baba, kafiwa na mke wake kipenzi, 20 years, 24 years amekaa naye. Amefiwa hapo na baba yake aliyomlea, bado akawa anataka kuendelea kwenda kupigania dini. Anafika kule bado anapigwa, anarudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hajaacha bana kwamba hii bado ni mitihani, bado ana subira, anajua Allah subhanahu wa ta'ala hatoniacha. Allah subhanahu wa ta'ala anamchukua, anampeleka kwenda kumfariji. Twende huko. Amepanda buraka Mtume. Jibrili anapotembea buraka anaenda sawa na Jibrili. Kapanda buraka. Maana subira, mtu unatakiwa uwe na subira katika kila jambo, katika mafunzo tunayopata hapa. Lakini kwa haraka haraka, kitu cha pili ni makana tu sala. Mtu Muislamu aina ma kuntu, popote utakapokuwa, ufahamu sehemu ya sala katika uumma ni kitu gani. Makana tu, yani kama mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii swala kaifuata sehemu ambayo Jibril ameshindwa kwenda, Jibril kashindwa kwenda. Swala sio kitu kidogo. Yaani unatakiwa wewe swala inavyokupita ikuume. Swala inavyokupita ikuume shekhe. Usikubali swala ikupite. Swala kitu kizito. Tena sio kizito. Amekwenda huko, afu ilivyokuja huko Mtume akasindikiza na mahadisi kibao kuhusu hiyo swala. Sasa makamu swala ni kitu kikubwa sana, usikubali kukuacha. Ama jambo lingine tunapojifunza hapa ni al-imanu bighaibi. Tunavyosimuliwa kaburini, sijui kuna maswali ya malaika. Wewe Muislamu wewe, usiseme wewe Muislamu wewe, wewe ulienda ukarudi, kuna Waislamu wengine wajinga wajinga sana. Wewe ulienda ukarudi mpaka mtu anakuambia hivi. Mtume, kwa sababu nimefupisha hicho kisa, lakini Mtume aliporudi watu walimbishia wakasema wewe, kwa sababu alikuwa hajawahi kwenda ule msikiti. Wakakaa pale wakataka sijui Mtume auelezee ule msikiti, akaelezea. Kuna msafara ulikuwa njiani, akauelezea vyote. Waliokubali wakina Abubakar hapa ndo akapewa jina la Siddiq kwa sababu alipokubali akasema mimi nimekubali bwana wewe mtume. Wengine wakaja wakasema ya jamaa chao kweli kweli. Chao kweli kweli. Na ndo walivyo hawa jamaa. Wakikukuta wewe na swala zako tano wanakuimbisha uyumba, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ukishashikilia swala na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujaza nuru, anakufanya ndo khalili wake, rafiki wake. Akishakufanya khalili wake anajalia uoni wako wewe ndio uoni wake. Msikisemo chako wewe, kusoma kwako wewe, kusema kwako ndio kusema kwake. Sasa unaposema hivyo wanasema hii jamaa chawi kweli. Mambo.